Interview ambayo umetoka kuifanya muda si mrefu hapa inasema kuwa ulikuwa unaongea alikuwa anaongea kwamba ulimtishia kwamba akiendelea kukaa pale nyumbani ambapo wewe upo unaweza ukamfanya kitu kibaya, unaweza ukamroga. Ni kweli?
Sasa hiyo rudie tena interview, hajasema hivyo. Anasema wapo waliomtishia kwa sababu mlivyoongea.
Yeye na wewe na mkeo wa pili kutoka yeye.
Hapana, hapana, mlivyoongea aliyataki maisha ya watu wengine. Aliyataki maisha ya watu wengine. Jambo la msingi ni kwamba mimi all in all kuna wanangu hapo. Mimi nimekuja kujibu ili wanangu wajue kwamba baba naye alisema, kwa sababu hao mwisho wa siku ni wanangu na yule ni mzazi mwenzangu, ni ndugu yangu.
Okay.
Kwa hiyo nyinyi waandishi endeleeni kuwa wanafiki tu, lakini yule mimi ni ndugu yangu na ndugu utaendelea.
Sasa
Yapo makosa aliyoyafanya, kwa sababu katika kuzungumza si hakukuwa na jema, hakuna jema alolisema.
kabisa.
Maanake hata ile kuolewa tu akuisifu kama ni njema. Sawa, siku na mimi nitavurugwa, nitasema all in all, tarehe 14 tukutane kwenye msitu wa Pande. Na niandae mtu mwingine ambaye naye mtakuja kumhoji baadaye. Nyinyi mnasemaje?
Baadaye ilichoendelea kati ya Dulla Makabila na Haji Manara, fikiri na wewe wenye masuala ya ndoa pia na wewe anahusika masuala ya ndoa ambayo tunazungumzia. Kwa kweli unaweza kuzungumza labda kitu gani ambacho kumshauri Dulla Makabila?
Kwamba Dulla Makabila akafanyaje?
Kwa mkewe, aliyekuwa mkewe,
Mimi nilisema hapa, nilizungumzia ndugu zetu kwamba linapokuja swala la ndani, kwa sababu hapa mkewe nani? Yaani hebu tuiweke sawa, nani kaoa kati yao wawili?
aliyekuwa mkewe nazungumzia hiyo.
Sasa tatizo nini? Tunazungumziaje watu ambao wanazini? Mimi hapa nizungumzie zinaa? Mimi nimeshukiwa kuoaoa, inawezekana inabidi nizini zini. Sasa haiwezekani kuoa, nyinyi mmetengeneza sio ajenda ya msingi. Kwa hiyo tunarudi tuzungumzie zinaa, si ndio hivyo manake? Nani kaoa katika hao? Hayupo. Na nyinyi mna promote tu kwamba watu wazini, mnatengenezea mazingira mabaya. Ndio maana juzi imetoka takwimu hapa kwamba vijana wa mjini 61% wamefikia umri wa kuoa hawapo kwenye ndoa, kwa sababu hivi vitu mnavyovipromote. Tupromote mambo ya msingi.
Kwa maana hiyo Madebe kuendelea kuoa utaendelea, yani must. Huyu wa kwanza ambaye kwa sasa hivi wa kwanza ameshatoka ambaye tunamzungumzia Chanuo. Kuna huyu wa pili kutokea Chanuo. Huyu yeye anapanda juu alafu anakuja mwenzie chini.
Wewe umeolewa, wewe umesema Muislamu, umeolewa.
Karibuni inshallah.
Tunakubaliana kwamba mwanaume anatakiwa aoe.
Wake wanne.
Wewe unakubali?
Nakubali kwa sababu dini inasema hivyo.
Unasema kweli?
Ndio. Ila sitaki kuongezwa kutoka kwako. Nataka mimi ndo nikae wa kwanza kwangu.
Madebe,
Mimi sasa cha msingi nikuelekeze, niwaelekeze. Lengo lenu nifanye surgery, kidule kitoke. Ndio lengo lenu la msingi. Kwa maana kwamba nitakuwa nimefanya jambo la maana sana kuliko nikioaoa. Ndio mpango wa hii Tanzania tunakoipeleka. Kwamba nifanye surgery, kwa sababu mwisho wa siku ni hivyo. Si ndio jambo la msingi wanaume wenzangu? Kwamba tufanye surgery. Sasa nitaenda Uturuki.
Kwa ajili ya kutukomoa zaidi.
Ili tu mfurahi. Nitaenda Uturuki.
Madebe la mwisho hili. Jamii kama
Dai, na kama unavyomuona hapa tumemfuata Wasafi.
Kapendeza kweli kweli na nguo yake, shati kama ya kitenge hivi, au sio?
Hii ni baada ya vitu vingi kuonekana ama kusikika kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Madebe, tutazungumza naye what really happening, kipi ambacho kinaendelea kwenye yale ambayo tumeyasikia yana ukweli ndani yake ama kuna kauongo fulani hivi kameweka ili mradi kutengeneza huruma ya mtu. Madebe, habari yako?
Njema kabisa ndugu zangu.
Pongezi kwa kazi, tunaona kazi zinaendelea.
Tarehe 26 tunaachia mali ya ndimu kupitia akaunti ya Mali Media.
Okay. Naona brand imetoka.
Tarehe 14 namtambulisha wife to be.
Tarehe 14
Mpya.
Tarehe 14 katika msitu wa Pande,
Valentine Day.
mbuga yenye wanyama iliyopo Dar es Salaam, katika msitu wa Pande. Kwa hiyo nawakaribisha waandishi wote tarehe 14 pale Mabwe Pande, poli la akiba Pande, tarehe 14. Umenielewa wewe mwanadada?
Nimekuelewa?
Unanielewa vizuri au na wewe ndio mwanamke?
Nakuelewa. Hapana, nakuelewa.
Wewe bado msichana eh?
Mimi bado.
Niwakumbushe kuwa mvulana sio mchakato, kuwa mwanaume ndo mchakato.
Kwa mvulana.
Sio mchakato, kuwa mwanaume ndio mchakato. Kwa hiyo ibaki hivyo, kuanzia tarehe 26 tunaachia mali ya ndimu, tarehe 14 tunatangaza mke mpya katika poli la akiba Pande.
Ndio. Okay, sawa. Sawa. Hivi kwa upande ambao tumeusikia kuna vingi tumevisikia. Natamani kuvisikia kwa upande wako. What really going on? Kipi ambacho kinaendelea kutokana na hivi ambavyo tumevisikia?
Kinachoendelea ni kwa sababu ukioa Mwanamke ba ukichukua ukamuoa, ana uwezo wa kufikia ba. Likitokea tatizo likimsibu sana, hata kama kalisababisha yeye, ataenda kusemea ba. Hivyo hivyo na katika maeneo mengine. Kwa hiyo kilichotokea ni mke wangu, naheshimu alichokisema, naheshimu alichokisema, isipokuwa amekosea sana, kwa sababu kama umefundwa huwezi kuongea vitu vya familia public. Kimsingi itakiwa aheshimu basi ndoa, aheshimu mimi nilipomuoa, yani aheshimu tu lile tukio nilomuoa.
Okay.
Kwa hiyo itakiwa hiyo ni kikubwa. Kwa hiyo kilichotokea naweza kusema si kweli, na mimi siwezi kufanya vitu vile. Mimi wanangu wote kwanza wanasoma, kasoro wadogo.
Bosi na mwenzie.
Kuna dhahabu hapo, lakini Shedrack anasoma Kisiju Pwani, Yusula anasoma form 1 Chanika, Faima anasoma Karume, kasoro wawili. Na zipo sababu zilizosababishia. Ukishindwa kumbadilisha mtu, badilika wewe.
Madebe,
Kwa kumaanisha kwamba ukishindwa kumbadilisha mtu, badilika wewe.
Kwa kumaanisha wewe ulishindwa kumbadilisha mwanamke wako and that's why wewe ukaamua kubadilika.
Nikaamua kubadilika mimi kwa sababu yako mengi ambayo tuliazimia ili tufanikishe ndoto zetu, lakini yeye akashindwa kufuata falsafa ya mume, akaniweka katika kundi la washikaji.
Sawa. Na nataka niongezee kitu hapo wakati umesema kama hujafundwa huwezi kutoa unaweza kutoa siri za ndani ya ndoa ukapeleka nje, ila kama umefundwa huwezi kuzitoa. Nakumbuka kwenye moja ya interview ambayo tumeisikia ni kwamba alisema alishawahi kupeleka kesi upande wa kwenu na ilishindwa kuzungumzika kwa sababu hata nyumbani kwenu hakuna yule ambaye yuko juu yako. Wote ambao wako kwenu wako chini yako, kwamba we ndio mwenye kauli kuanzia mama zako wadogo na watu wengine wote.
Huko ni kutukana familia. Mimi ni mtu ambaye nimepita jandoni. Sisi katika ukoo wetu tuna uwezo wa kumteua mlevi tu akawa kiongozi wa familia na tukamheshimu.
Okay.
Hatuko hivyo. Sisi nakwambia, mimi nimetoka jandoni, nimefundwa polini. Kwa hiyo katika familia yetu wako watu ambao tunawaheshimu. Kwa hiyo kuna muda ukisoma maarifa yanakwambia kuna siku binadamu yeyote anaweza akaweuka tu akawa kama chizi.